Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
E bwana, yeah, of course najua ya kwamba bado unazidi kufurahia yale mengi na mazuri ambayo pia yanaendelea kuhappen hapa ndani. Najua ya kwamba situation kama inakwenda kubana bana hivi muda mwingi kama unakuwa umekaa ndani, lakini isiwe kesi wala isiwe deni sana kwa mimi kukupa zile zote habari ambazo zinafanya uzuri katika tasnia nzima hii hapa hivi ya infotainment. Kuna habari ambayo imekula viral sana katika vyombo vingi vya habari, lakini pia katika vyombo vingi vya habari ni kama maisha social network kule mjini Facebook, Twitter, pia Instagram. Design kama imekuwa ikiongelewa sana hivi na kila mmoja kama ameshindwa kuweza kuiprove hiyo habari hivi kuweza kujua inamaanisha nini kwa undani ama ukweli uko katika upande upi zaidi pia na zaidi. Bwana, tunamtambua msanii Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao design kama wanafanya vizuri sana katika mziki wake huu hapa hivi wa Bongo Flava, lakini mpaka this time round mtu mzima kuitwa Diamond Platnumz kama anazidi kutesa hivi mjini na goma lake kubwa kabisa jipya na kichupa ambacho kikweli ni kikali, ngoma la JJ. Lakini all in all zipo rumors ambazo zinasema ya kwamba meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK design kama kashamwaga manyanga kwa Diamond Platnumz kumsimamia na kama yuko anafanya vitu zingine hivi, au sio? Hizo story zimekuja mara baada ya Sallam SK kuweza kubadilisha kile kitu ambacho alikuwa amekiandika pale katika ukurasa wake wa Instagram. Mara tu baada ya Sallam SK kuweza kupata matatizo fulani na kuweza kuwekwa kule karantini takriban kama siku kadhaa hivi, mara tu baada ya kupona alivyorudi katika Instagram ya kwake, kama alifanya changes na kuweza kuandika businessman, kuweza kuondoa ile pale Sallam SK official manager wa Diamond Platnumz. Design kama ilizua maswali kwa watu wengi sana hivi, na wengine kama wakaona ya kwamba ili swala lilikuwa kama ni kama lile la Harmonize, kwa sababu Harmonize before alikopogi ameandika Harmonize sign under WCB Wasafi, lakini baadaye kama akaja kuondoa ile pale sign, wakaona ya kwamba kama ni njia zile zile ambazo alizotumia Harmonize kipindi ambacho anaondoka WCB ndio hizi ambazo pia ameweza kuzitumia Sallam SK. So kama kila mtu hivi akaweza kusema la kwake, wengine kama akaweza kutengeneza habari kuongelea vitu kama hivyo hapo hivi, lakini all in all chaneli kubwa kama Limo Media waga tunakwendaga ndani zaidi kuweza kuchimba na kuweza kujua ukweli wa mambo ni kitu gani. So leo bana, Sallam SK ameweza kufanya interview na moja kati ya kituo cha habari na ameweza kuongea masuala mengi sana ambayo yanahusiana na hili ambalo la jumuisho yeye kuweza kuondoka pale WCB na kuweza kuacha kuwa meneja wa Diamond Platnumz. Alisema ya kwamba kikweli bado yupo na Diamond Platnumz kama manager na vile vile anasimamia kazi zote za Diamond, yeye kuweza kufuta kile ambacho kilikuwa kimeandikwa pale mwanzo ya kwamba official manager wa Diamond na kuacha ile businessman, ni kwamba yeye ni meneja na katika umeneja anafanya vitu vingi pia ikiwemo kuweza kumsimamia Diamond Platnumz. Na vile vile akasema kwamba yeye sio mtu ambaye anaweza kumsindikiza mtu katika mafanikio ya utajiri, lakini pia yeye ni mpambanaji. Kusema kwamba tu bado yeye mpaka this time around ni manager wa Diamond Platnumz. Kama mambo yalikuwa ni mengi sana hivi, lakini kama kila mmoja akazidi kuongea la kwake kuhusiana na hilo hapo hivi, mwisho wa siku sasa Sallam SK yule ambaye watu wengi mlikuwa mnahisi ya kwamba ameacha kuwa meneja wa Diamond, aliweza kuposti picha yake yeye akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Alafu pale chini akaweza kuandika caption ambayo inayosomeka hivi: umewaona wale wanataka kuboost viblogi vyao wamekosa habari, sasa wacha tuwape habari njema, au unasemaje? Akaweza kumtag Diamond Platnumz, wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. E bwana, kama hiyo ambayo aliweza kuiposti na hiyo caption ambayo aliweza kuandika hapo chini, kama ikaweza kuzua mitazamo mingi sana hivi baina ya watu, lakini pia Sallam SK ndio kitu ambacho alichoweza kukiposti, na pale chini Diamond Platnumz akaweza kuja naye kujibu kwa kureply hiyo caption kuandika kwamba nakusikiliza mzee profesa, we nipe su nisusue, au sio? Lakini Babchale na vile vile pale chini pia akaweza naye kuja kwa comments na kuandika sema muda tupasue jipu, Sallam SK Akaja tena kuandika pale chini na kusema ya kwamba muda wowote kuanzia sasa, si wanataka habari, basi acha tuwape habari, au sio? Lakini pia Waziri Hamisi Kigwangalla naye akaandika pale chini kaka kiki hizo na kama hivi emoji fulani vya moto, huku Diamond Platnumz akitumia emoji fulani hivi kama vya kucheka mpaka kilio, machozi kama yote, au sio? Romy Johnson naye akasema sijui hata kwa nini umepona. Ndo kitu ambacho kimeweza kuja kutrend katika mtandao wa Instagram. So design kama watu kama wameweza kuongea mengi sana hivi na watu wakaona kwamba labda anataka kutoka pale WCB kwa sababu mwisho wa siku waga inaanza kama utani utani, alafu pale mwisho sasa kama mambo yanakuja kuwa mambo ndio mambo. Lakini pia upande wa pili vile vile kama amenyosha maelezo na kusema ya kwamba yeye bado yuko pale WCB kumsupport Diamond kama manager, na vile vile pia tutegemee kumuona kwenye mambo mengi kwa sababu yeye mbali na kumsupport Diamond, mbali na manager wake kwa Diamond, lakini pia vile vile anafanya vitu vingi sana, na vile vile pia ni businessman kama jinsi tu ambavyo alivyoweza kuiweka pale katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi kama nisiona mengi sana hivi, hebu just drop comment yako hapo chini alafu wewe niambie tu kwamba hili hapa limekaa vipi. Bila hiana yoyote tutakwenda kucheck nayo alafu tutapita nayo pia. Mimi kama nisiona mengi sana niseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around inabidi niweze kusign out. Wanizage African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Amani nyingi sana kwako. I'm signing out here. Bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.